Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Roman Empire iliyotawala kwa miaka mingi duniani ilianguka. Roman Empire ilianguka katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na walikuwa wamekalia kwa mabavu ardhi ya Palestina na msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa, lakini ilibidi waisalimishe funguo ya Masjid Al-Aqsa kwa Umar. Kuanzia miaka hiyo wakati wa Umar mpaka leo, mpaka ilipokuja kuporwa na Mayahudi, Uislamu ilikuwa iko chini yao. Kama iliporwa kidogo basi ilirudishwa, lakini hasa aliyeikomboa na kuingiza katika Uislamu ni huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Mashia wanamtukana, alafu huku wakijidai kwamba wao watetea Palestina, watetea wa Palestina, watetea Masjid al-Aqsa na wana siku ya Quds, lakini wanamsahau ni nani aliyeingiza hiyo Quds na hiyo al-Masjid al-Aqsa ndani ya Uislamu, ikawa iko chini ya himaya ya Uislamu na kuitoa kwenye mikono ya Roman Empire. Nani? Ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hili hawawezi kulieleza, wataelezea Quds juu juu tu, wajua Quds, wajua hivi Waislamu wadhulumiwa, kishamaliza wale mikate, maandazi na michuzi wende zao basi, lakini hawatataja kwamba aliyekwenda kuikomboa na kupewa funguo ya kuichukua Masjid al-Aqsa tangu wakati huo ni bwana mkubwa mmoja akiitwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huku ni kuivuruga na kuipindua historia na kuifanyia khiana historia, ikiwa itazungumzwa Quds alafu asizungumzwe Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kadhalika katika wakati wake aliangusha dola ya Wapersia, dola ya Waajemi, Daulat Faris. Ilikuwa ni dola yenye nguvu, imetawala sehemu kubwa katika ulimwengu, hasa upande wa mashariki. Roman Empire iliingia mpaka katika sehemu ya Jaziratul Arab na mpaka Afrika, nchi za Misri, Ethiopia na nyinginezo, na Ulaya yote ilikuwa iko chini ya Roman Empire, na ndio wenye kanisa hili la Roman RC, Roman Catholic, tangu miaka hiyo kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Roma wako hivyo mpaka Qur'ani imetaja sura yao, Alif Lam Mim, ghulibati Rum, wameshindwa Warumi, Waroman wameshindwa, walipigana wao na Waajemi, Mapesians, wale wanaabudu moto, wanaabudu mizimu, hawa wanadai wanamfuata Yesu Kristo, ni ahlul kitab. Sasa panapotokea migogoro baina ya wenye kuabudu mizimu na wale wenye kitabu wanaosema wanafuata kitabu kutoka mbinguni, basi Waislamu wataka wale wenye kuabudu mizimu washindwe. Sasa walipopigana wakashindwa wenye kitabu Warumi. Sura ikaeleza habari hii kwamba Warumi wameshindwa, ghulibat Rum. Lakini baada ya kushindwa kwao na wao watashinda. Alhasil, dola hizi ziliangushwa wakati wa Umar, na ghanima ngawira yani za daula ya Faris na Rum zikaja ndani ya dola ya Kiislamu. Hapo ndipo chanzo cha utajiri kwa Waislamu. Waislamu wakatajirika sana, dola ya Kiislamu ikawa na nguvu, neema ikaingia, waliokuwa mafakiri wakawa matajiri. Na si kazi ndogo. Ukisoma masala ya vita vya Nahawand na vinginevyo utaona watu tadhhiya ilikuwa ni kubwa, si jambo dogo. Waislamu wakienda 3000, 5000, jamaa wanakuja laki, laki na 20. Wao wanakuwa na mafarasi, farasi 50, farasi 100, wenzao wamepanda mandovu, tembo, ndovu. Farasi akimuona tembo akimbia. Vita ngumu, lakini walishinda Waislamu. Zikaanguka imperatoria hizo, na ndio Uislamu ukaingia Misri. Uliingia Misri Uislamu. Mtume swalla salam hakufika Misri, hakuvuka bahari kwenda Misri.
Wala hakupita jangwa la Sinai kwenda Misri, hajafika Misri. Na wala alipokuwa Mtume sala salam yuko hai, Uislamu ulikuwa haukuingia Misri. Bado watu wa Misri wanafuata Ukristo na wengine wakifuata ibada za kuabudu mizimu. Hakukuwa na Uislamu. Lakini Uislamu uliingia Misri katika wakati wa Umar baada ya kuanguka dola ya Warumi. Akampeleka sahaba anaitwa Amr ibn al-As, akamweka pale Misri, akawasomesha watu ilmu. Hivyo hivyo miji ya Persia, yani Irani ya leo, mpaka Azerbaijan huko wapi, mpaka nchi baadhi ya nchi za sehemu katika nchi za Afghanistan. Mapeshi walikuwa wametawala kote kuna mpaka katika Iraq na Kurdistan na sehemu nyingine, lakini walisambazwa wakatolewa wote. Uislamu ukasimama katika zama za nani? Za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndipo pale majusi wale wenye kuabudu moto walipopatwa na hasira, wakampenyeza yule mtu wao akiitwa Abu Lu'lu'in al-Majusi, akaingia Madina kama mfundi wa kufua vyuma. Ndio siku akamvizia Umar radhiallahu ta'ala anhu katika salati al-fajr, akamdunga mabisu kwenye mwili wake. Ndio sababu ya kufa Umar radhiallahu anhu. Ameuliwa na mtu kutoka sehemu za Iran. Iran zamani ilikuwa hitu Iran, ilikuwa ni Faris, miji ya Faris. Kwa ni watu wamefanya kazi kubwa. Ukisoma historia yao na kazi walizozifanya utashangaa, huyu Muislamu wa vipi anaweza kumtaja kwa ubaya mtu kama huyu Umar bin Khattab, na hii kazi aliyoifanya na mikakati na mipango aliyoiweka. Kweli atakuwa huyu ni Muislamu wa kisawa sawa? Lakini shida ni kwamba watu hawajui hawa masahaba, wala hawajui kitu gani walikifanya kwa maslahi ya huu Uislamu. Hawajui masahaba hawa ni kina nani na waliufanyia nini Uislamu. Kwa hiyo kwa wao si Omar si kitu, hata akitukana si Omari tu. Yaani kama jamaa mmoja Omari hivi, sijui fundi viatu, sijui Omari sijui ni ofisa fulani sijui au yani kama Omari fulani hivi. Hawaoni kwamba ni Umar ibn al-Khattab, khalifatu Rasulillah, thani al-khulafa'i ar-rashidin, na kazi aliyoifanya muda mfupi tu katika uhai wake. Pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akimuelezea Umar radhiallahu ta'ala anhu, anasema innahu qad kana fi ma madha qablakum min al-umam muhaddathun, walikuwepo katika watu waliokuwa kabla yenu watu ambao ni muhaddathun. Yani mtu anapewa ilhamu ya jambo na kufahamu haki na sawabu, akitazama tu haki ni hii, hii batil, Allah humfunulia baadhi ya mambo. Walikuwepo katika watu waliotangulia kabla yenu. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar ibn al-Khattab, kama akiwepo katika umati wangu huu watu wa aina hiyo, basi ni huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana sehemu nyingi sana alimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kadhia ya hijab, watu walikuwa ingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaona wake zake, hakuna hijab. Umar akamwambia Rasulullah, watu waingia na kutoka, kwa nini usiweke hijabu? Zikaja aya za hijab na mfano wa mambo kama hayo, matukio mbalimbali tutayaona katika ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilham au alimwafikisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bali hutajwa katika karamati zake. Anasema siku moja alituma jeshi likienda huku kupigana mafursi. Kiongozi wa lile jeshi alikuwa Saria, mtu mmoja akiitwa Saria. Wakati kujua mimbar anahutubia, Saria ameingia mahali atakulipeleka jeshi mahali hivi kwenye njia ya majabalini. Pale pale Umar kujua azungumza kitu kingine, mara akapiga makelele, ya Sariyatal jabal. Watoto watazamana, kuna nini? Haya maneno mbona sio hapa kwenye khutba?
Lakini watu walikuwa wana hofu kidogo kuzungumza na Umar, wana mpaka hivi. Lakini Abdurrahman bin Auf baadaye alimfuata, vipi, mbona unasema maneno yale? Watu waniuliza uliza, mbona unasema vile wewe? Baada ya muda ikaja taarifa ya kwamba Saria alisikia sauti ikimwambia lazimiana na jabali, na akawapeleka watu kwenye jabali, ikawa ni salama kwao dhidi ya jeshi la Wafursi, akasalimika. Sasa masafa haya yote alionaje na yule kasikiaje? Hutajwa katika karamat za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda.